Sio kama zamani. Zamani ulikuwaga hapo uwanjani kukiwa na maonesho, watalii wanakuja kama kipindi cha Four Season, watalii wanakuja wanaangalia ngoma zetu za asili, wanaangalia asili ya Serengeti inapendeza. Lakini kwa sasa hivi hata watalii wakija hawafiki eneo husika, wanapita tu barabarani. Wanashindwa kufika kwa sababu hamna vivutio vyovyote vya kuwashawishi watalii kuja maeneo haya. Maonesho haya sasa hivi yamekuwa sio kama ya zamani. Sasa hivi changamoto iliyopo sio kama zamani yalivyoanzaga. Zamani maonesho yalivyoanza kulikuwa kuna mabanda kweli tunatembelea, kuna national park, mabanda yana kila kitu, tunaangalia, tunaridhika kweli kwa mazingira yetu ya Serengeti kutuletea kitu kama hichi kinahamasisha jamii na kinafikisha jamii mbali. Lakini kwa sasa hivi changamoto imekuwa kubwa mno. Sasa hivi maonesho yanakuja, mabanda hayana watu, hamna kitu chochote, ngoma za asili hazipo, zinakuja ngoma za asili mbili toka asubuhi hadi jioni. Yaani kiufupi sasa hivi maonesho sasa hivi sio kama ya zamani. Hasa tulikuwa tuna ombi moja kwa viongozi waangalie hili kwa upande wetu, na sisi wananchi tunataka tuangalie vitu tuhamasike na sisi tuje. Sasa kwa sasa hivi maonesho yamekuwa ya watoto, watu wazima hawaji. Ukiangalia unakuta mabanda ni matatu tu, mabanda mengine meupe hayana vitu, ngoma za asili mbili. Zamani tulikuwa tushazoea utakuta hapa ngoma za Mwanza za asili Kisukuma, makabila ya Bonchugu, makabila mbalimbali kutoka Butiama yatakuwa yako hapa. Lakini sasa hivi ngoma tunazoziona ni zile zile za nyumbani kwetu hapa Mugumu Litungu, hamna ngoma zingine. Zamani ulikuwaga hapo uwanjani kukiwa na maonesho, watalii wanakuja kama kipindi cha Four Season, watalii wanakuja wanaangalia ngoma zetu za asili, wanaangalia asili ya Serengeti inapendeza. Lakini kwa sasa hivi hata watalii wakija hawafiki eneo husika, wanapita tu barabarani. Wanashindwa kufika kwa sababu hamna vivutio vyovyote vya kuwashawishi watalii kuja maeneo haya.
Miaka ninavyozidi kualikwa na kuja, mwanzoni niliona mkusanyiko wa watu wengi sana, watu wakajaa kwa wingi. Mwaka huu niliokuja naona upungufu wa watu umepungua, sioni sababu ni nini, na labda changamoto ya mabanda kupungua na kuwa na vitu vya kuuzwa ni vichache. Kuna mnyama huwa analetwa hapa, lakini kipindi hiki sijamuona, na yule huwa anafanya watu wanajaa uwanjani kuja kuwa wanalipia wanapanda juu yake, lakini sasa hivi sijawahi.
Katika halmashauri tuna mambo kadhaa ambayo tunayafanya kuhakikisha kwamba tunaliinua hili swala la utalii. La kwanza, tumepata sasa hivi tumekuwa na kitengo kile cha utalii ambacho kimeshapata watumishi wawili. Hao watumishi sasa tunawaunganisha sasa na wadau wengine ili kusudi waweze sasa kufanya kazi za kuhamasisha utalii. Tuna idara ya hamasa, hiyo idara ya maendeleo ya jamii ambao kazi yao ni kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kupitia ya maonyesho yetu sasa ya siku hizi mbili tatu, na wao kwa siku mbili hizi tatu, watu wa maendeleo ya jamii watajitahidi kuhakikisha kwamba wanafanya hamasa na wananchi wanaweza kuhudhuria haya maonyesho. Haya maonyesho ni muhimu sana kwa sababu yana faida nyingi. Kwenye maonyesho hayo tumepata elimu, vile vile mzunguko wa fedha unaonekana, vile vile unatangaza biashara, vile vile tumeweza kupata connection na watu wa mbalimbali.